Sasa haya, kwa majina naitwa Stanley. Mimi nataka kuongelea hii kitu ya Murkomen yenye anajaribu kutuambia ati maandamano yenye inakuja ama hii maandamano yenye ilikuwa ati majensi ndio walikosea maaskari sana. Mimi nafikiria Murkomen, ukinyoa kipara nafikiria uko na akili, kumbe uko na maini kwa kichwa.
Hiyo ni kasonga kando.
Kitu kingine ya pili nataka kuambia hivi, wewe mwanaume, mimi kama Mluya nilitahiriwa asubuhi na siwezi nikatishika na kitu yoyote. We ni ng'ombe ya wapi? Mwende muue watu mrushe pale nini? Pale Quickmart, then mnakuja mnatuweka, mnatuambia wezi walienda Quickmart kuiba, alafu baada ya kuiba wakajiua wenyewe wakabaki pale State. Wacha nikwambie ujinga yenye unafanya na William Samoei Ruto. Hakuna mahali sisi kama Wakenya tutakuja kubali. Hii serikali ya William Samoei Ruto ni ya skeleton yote. Ukiangalia Ruto mwenyewe amekaa skeleton State House. Hakuna kitu anafanya huko. Ukiangalia Murkomen ndio yeye amechukuliwa kama nini? Interior, hakuna kitu anajua. Then mnakuja kulalamika maneno ya majensi. Wale majensi wenye walikufa around 80. Alafu ukuje maaskari wameumia tu, askari kuumia tu. Mtu amepata tu majeraha. Maaskari 300 unatuambia unaenda kuwachukulia maloya. Sasa nyinyi mko na pesa za kuchukulia maaskari nini? Maloya. Lakini mkikuja mkiangalia wale majensi wenye waliumia, hamtaki kujua kitu kama hiyo. Tena unakuja unatuongeza ujinga ingine. Unatuambia majensi walienda pale Limuru, huko Jomaris, kwa city nini? Kwa nini mitambo ya nini NTV na KTN. Watu walikuwa wameenda kuandamana huko. Mimi nafikirianga kondoo ndio yenye inanga akili. Juu kondoo zikiangalia mbele zote zinaanguka kwa shimo. Kumbe kondoo iko kwa hii government ya Ruto. Mtu anajiita Murkomen. Na mimi nakwambia Murkomen, ile time yote yenye kutoka jana ukiongea kwa majensi, hiyo ndio time inafaa kuwa unapatia bibi yako mimba. Sasa ni msimu wa baridi bwana. Wacha kutupiletea hapo ujinga ukituokotea hapo maidi. Hatunatuambia hapa ati majensi majensi. Na nyinyi ndio hiyo wakati wewe ndio ulisema utaamkia saa 11 town. Mmekuja mmesema TV zote. Then mmeua watu, mnakuja kusema hapa ati Gen Z walikuwa naiba, sijui walikuwa naiba. Na then same same maskari ndio walikuwa naiba. Maandamano ya Gen Z ilikuwa ya amani, lakini ulikuwa unapata askari anafuata Gen Z, anaacha wezi wakiiba. Na hiyo ni kurubi yenye ilikuwa imepangwa na William Samoei Ruto akiongozwa na ndugu yake mkubwa. Na siogopi Raila Amolo Odinga. Akikuja akiwekwa na Murkomen, Kimani Ichung'wah, mtu mwenye ajua hata kwao, ameishi State House. Ukuje upate mtu mwingine Mapimbo, sijui anamuitanga Mapimbo, sijui ni shoga, anaitwa Sakaja. Alafu kuna malaya ingine ya Senate Karen Nyamu. Mnakuja mnaongea uje. Alafu nimeshangaa na Karen Nyamu. Yo wakati unapaka deeply, sijui mnaitanga vitu gani za mdomo hizi. Umepaka vizuri, unaenda unajiweka TikTok, ukijiuza ndio kwa sababu ukimwi imeingia kwa akili. Na mimi moja nikwambie hii serikali ya William Samoei Ruto, nilikwambia kitu moja. Ukiwa president, mimi narudianga nikikwambia, hautazikwa kwa hewa. Utaenda futi 6, utaenda futi 6. Na wewe utakaa kama jiwe. Hakuna vile wananchi wanaweza kuwa wanateseka. Alafu unapata ng'ombe imekaa tu mahali, ni kuongelea vijana, ni kuongelea vijana. Nani ni kijana mgani anakubali kuiba kama si shida ndio inamfanya? Alafu tena unapata huyu mnini, huyu mkale amacha meno nje, anakuja anatuambia hapa ati Gen Z ile siku mtapatikana police station, ati hiyo siku ndio utapigwa risasi ukipelekwa mochari. Ani wewe hujaza ama bibi yako za anki? Mimi nakwambia Murkomen, jiheshimu. Vile Ruto amekosa kuheshimu wa Kenya, ndio pia wewe unafanya the same same. Alafu unapata tena Kimani Ichung'wah anasema ati Rigathi Gachagua hata alikuwa ametuma magunzi kuua wazazi wake. Wazazi kama wamezeeka wamezeeka, hiyo ni scrap.
Peleka ende ipimwe. Hakuna haja ya kupombeleza hii serikali. Alafu kuna tu kiongozi mmoja mwenye anaweza shukuru hapa. Mnakuja mnamnyang'anya security, Babu Owino. Sasa yeye ndio mlimuona tu kwa hiyo maandamano mkaona yeye ndio mnaweza nyang'anya security. Lakini wakina Kalonzo waliingia mapema wakijua hiyo masasi ya tear gas. Wakaweka maua wakatoka. Lakini Babu Owino ameingia mapema, ameingia late hours, anapigwa tear gas, bado mnaenda mnamnyang'anya security. Security ya Ruto kwanza si security, hao ni wezi wote. Hata walifanya vizuri wakakunyang'anya Babu Owino. Hiyo si security. Kuna watu wa kuiku nje hawana kazi. Na ni mabaunza, chukua hao. Sasa hii bunduki ziko. Sasa hii Murkomen anatuambia ati bunduki zimepotea. Na wenye walichukua hizo bunduki ni wale watu wenye walituma. Mimi sitishiki nikiambianga serikali ya William Samoei Ruto ati Samoei Ruto ni mtu mna bwana, kuna watu wenye tu. Sasa mimi naomba Mungu peke yake. Mtu kama William Samoei Ruto ni mtu mwenye unaweza niambia tu bwana, heri mniue, lakini msikuje kuniambia maneno ya Samoei Ruto. Heri uniue, lakini Samoei Ruto hata mkitaka kunishika mniabduct. Bwana, hata msingoje mnipeleke nini? Hata mnipeleke Central, mahali mnasema watu wanajikonga. Hapa tu kwa njia mnipige risasi. Mimi sina shida. Kwanza mimi sina hata dhamana na hii Kenya. Hii Kenya kuishi ni kama ni shida. Kuishi hii Kenya ni shida. Ukikuja mamake Rex Masai wameungana na polisi wa Central Police Station usiku mzima. Tena wakienda hiyo maandamano, tena ndio hao tena wanapigwa matia gas. Ndio kwa sababu unapata mapolisi wanazaa mazuzu kwa maboma. Watoto wanamwaga mate.
Lakini hakuna mwenye alienda Mombasa wiki.
Mimi siogopi. Ati ukisema kitu watu wanakuambia ati sijui unatusi. Wewe unaniambia natusi Ruto. Mtu ni scarecrow. Iko tu kama umechukua tu scarecrow ukaweka kwa shamba. Hii ndio vitu Ruto anafanya State House. Na mimi si mara yangu ya kwanza kuongea. Huwa naongea. Na unakuja unapata watu wengine wajinga wengine ati wakishaingia kwa nini wakipata ati wanaanza wewe kama ulikuja biashara na serikali, ati wewe sasa unatetea serikali juu uko ndani ya serikali. Endelea kutetea. Lakini sisi Murkomen tunakuambia ukweli. Hakuna mahali Bantus watakuja kukutana na Highland Nilot. Hakuna mahali watakuja kukutana na Plain Nilot. Sisi tulibaki tu hivyo na sisi ni Waluhya. So hata mkiwa mmeshikana na mwenye mmeshikana na yeye, mkifikiria mtatuingiza kwa box na vile mnaua watoto wa wenyewe. Murkomen hauna heshima hata kidogo. Haujielewi. Waje nikuongeze tu kitu kingine nikwambie. Wewe nikikuchukua na line ya Airtel, tofauti hakuna. Leo unaongea hii, kesho unaongea hii. Hadi network inapotea kila saa. Alafu mtu ananiambia tu huyu kiongozi ni mwenye unaweza ongelea. Umetutishia ukasema vizuri. Utatushika, utatuua, utatupeleka mochari. My friend, sisi si wajinga na sisi si watoto wako. Sisi hata sijui mtoto wako, hata sijui bibi yako. So hata mimi saa hii ukinishika utakuwa umenisaidia. Nitakuwa na security times 2 yako. Nikikuja kuchukuliwa hapa, nikipelekwa huko ndani, nikienda kwa choo, bunduki nyuma, nitakuwa niko na nini? Na security. So mimi sina shida, lakini shida vijana wanaumia. Si kupenda kwao kwenda kwa street. Hiyo siku ilikuwa siku ya kukumbuka wenzao. Haikuwa siku ya kukumbuka Ruto amefanya mazuri. Ruto tutamkumbuka amefanya uongo. Na tutapanga hiyo siku ikuwe holiday ya uongo ya Ruto. Hani Ruto hawaambii ukweli. Alafu amechukua mkale ameweka pale Interior. Akijua 2027 ikifika, tunajua vile tunaiba kura. Tuko na nyinyi. Ruto either utatoshea kwa underwear yako, Murkomen sijui utatoshea wapi. Sasa hatuna shida na nyinyi. Hatuna shida na nyinyi. Ila kitu mlikuwa mnafikirianga ati mkiambiwa ati kuna mtu mwenye ametushika kama ati Kingpin, sisi Western tumekataa hiyo. Sasa tumesimama sisi peke yetu. Tuko tu hivyo peke yetu. Hamta sikuja kuniambia ati nani akisema ati ni final. My friend, hiyo final itaenda huko. Sasa hizi sisi wenyewe leo tunajisimamia. Kura yangu najua mwenye naenda kupatia. Ni kama hata tokelezea, lakini wewe ukaniambia Chokopai kama Ruto ati ni mtu unaweza patia kura zangu. Mimi hiyo ndio kitu naweza ambia tu watu. Na mimi vijana, fanyeni hivi. Kukufa ni mara moja, kuzikwa bado ni mara moja.
Na hii kitu yenye Murkomen anajaribu kututishia, wacha atutishie, kama anataka kutuua atuue. Na zile ID atatuambia wale wezi alikuwa anawajua. Hizo ID zenye alikuwa nazo wale wezi anawajua. Na kama si wezi, Sakaja ndio mwenye hizo ID. Alienda pale nini Huduma Center ya town akachukua ID akamwaga pale kwa nini kwa street. Wale watu wenye wame-apply ID. Yameenda akachukua hizo ID akamwaga hapo. Hadi sasa nani mjinga akuja aipate. Na Murkomen ni fala tu. Akaenda akapata zile ID. Yeye anafikiria ni za wale wenye wamekufa, za wale wenye wamefanya. Kumbe fala mwenzake ndiye amechukua ID akaweka pale. Hakuna hata kijana mwenye anaweza iba na ID yake aweke kwa tena arusha pale. So mimi nasema hivi, my friend wa Kenya, sasa hivi mjue hii serikali, hii si serikali ilikuja kutuokoa. Hii ni serikali ya kumwaga damu. Na Ruto kutoka achomea watu kwa kanisa, hilo ndio damu ndio yeye anamwaga. Alafu ukisema mtu anakuambia ati Ruto amefanya kazi, Ruto amefanya kazi, amefanya kazi ya mamako. Ukiuliza hata Murkomen mwenyewe, sasa hivi mnalinda majenzi mkiwapiga nini? Matia gas, mkiwapiga marisasi na kula iti. Wenye wanaletwa hapa nini? Airport ni wangapi? Na hutaki kusema hiyo. Mimi nakwambia Murkomen, nikirudia, sijaiona mtu mjinga kama wewe. Na kwa hiyo wewe huna akili walai. Wewe kitu uko nayo kwa kichwa ni maini. Na ni maini ya umbwa. So ukiongea kitu fikiria. Si ati unikuambiwa tu kitu ni unafuata. Nyinyi mlikuja mkatudanganya hapa. Ati Albert alijigonga. Kumbe mmemuua. The same same. Ati mnaua watu, mnaweka Quickmart, mmebeba watu, sijui mmetoa sijui Kawangware sijui wapi. Mmeleta Quickmart. Mnakuja kutuambia walikuwa wezi. Mbona wale wenye waliiba kwa hizo maduka zingine, mbona wakupatikana wamekufia huko ndani? Mimi naambia Murkomen nikirudia, Murkomen, upende usipende, hiyo ofisi unaenda kutoka. Na mimi naomba majensi, huyu Murkomen mkijua tu mahali anaishi, hata ikuwa Karen, huyu ni mtu inafaa asalimiwe. Mmekuja mpaka mnachukua wire mesh za stima hadi mnafunga wasiingie. Walifanyaje ndio wakaingia? Halafu napata tena ule nani Raila Amolo Odinga anaanza kulekeza pia yeye nini majensi. Saa hii ni generation ya vijana. Wazee wa 80 kaeni kando. Wacheni mayouth, hata kama ni wajinga, hawajui chochote, watu wenye wanajua chenye wanafanya. Lakini wazee nyinyi mkae kando. Ndio kwa sababu maandamano mmeshaifanya, hamjaifika parliament, hamjaifika OTC, nyinyi kazi yenu ni kuzungukia tu Mathare, Huruma, ukienda nini Kawangware. Lakini hii ingine imewashtua mpaka mtu hataki kulala. Mimi namaliza nikisema hivi, Murkomen, leo ni siku ya muhimu sana ya kuwa umefanya jambo. Sasa hivi useme hata baada ya kusema ati utaua, sema niko karibu, bibi ameshika mimba. Asanteni.